Praise the Lord, church.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
It is a very nice day and a good day.
Ni siku nzuri sana na ya thamani.
We are so happy and we are so excited
Tuna furaha sana na shangwe nyingi
to glorify our Lord Jesus.
kumtukuza Bwana wetu Yesu.
But because God is on our side,
Lakini kwa sababu Mungu yuko upande wetu,
He enables us to be as we are.
anatuwezesha kuwa vile tulivyo.
So it is better if you can shout and glorify Him.
Kwa hiyo itapendeza ukishangilia na kumtukuza Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Second, we ladies, this day is our day.
Cha pili, sisi wanawake leo ni siku yetu.
We are so thankful before God because we have been recognized.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumetambulika.
We have recognized by heaven.
Tumetambulika na mbingu.
So we have a position
Kwa hiyo tuna nafasi
in our Lord Jesus.
kwa Mungu wetu Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So be joy.
Kwa hiyo uwe na furaha.
Be joy.
Uwe na furaha.
Don't feel that you are a weak.
Usijione mnyonge.
We have a position.
Tunayo nafasi.
God has provided, or He has give us a position.
Mungu ametupa nafasi hiyo.
So be strength.
Kwa hiyo uwe na nguvu.
Be courage.
Uwe na ujasiri.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Be courage.
Uwe na ujasiri.
No discrimination before Lord Jesus.
Hakuna kunyanyasaji mbele za Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Before continuing, I also like to thank our pastor and imam.
Kabla sijaendelea, napenda pia nimshukuru mchungaji na mama.
It is for their prayer. That's why this day is so nice.
Ni kwa sababu ya maombi yao ndio maana siku ya leo imekuwa njema sana.
I want to assure you that
Naomba nikuhakikishie kwamba
you are like you are because of your leader.
upo hivyo kwa sababu ulivyo kwa sababu ya kiongozi wako.
You will never be good more than your leader.
Hauwezi kufanya kitu kwa sababu yupo kiongozi anayekuombea.
You will never have a grace unless your leader has a grace to provide to you.
Hauwezi kuwa na neema
If your leader has got no any grace.
kama kiongozi wako naye hana neema hiyo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So sometimes you feel to be nourished
Kwa hiyo wakati mwingine unahisi kuinuliwa
because of the prayer and because you are under their presence.
kwa sababu umekuwa chini ya maombi na uwepo wa viongozi wetu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Also, I want to thank my fellow leaders.
Pia nipende kuwashukuru viongozi wangu wa wanawake.
I am the lastest one.
Mimi ni wa mwisho kabisa,
But we always cooperate
lakini tunafanya kazi pamoja
and we glorify our Lord Jesus.
na tunamtukuza Mungu wetu.
So I'm very thankful for your presence.
Kwa hiyo ninakushukuru sana kwa uwepo wako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Before continuing,
Kabla sijaendelea,
let me pray first.
naomba niombe kwanza.
My Heavenly Father, I'm very thankful before you. I glorify your name. I honor you. I have seen your presence in this session. I have seen the divine visitation among us. I thank you because it is because you have accepted us. And because you have accepted us, that's why we feel joy and we feel peace in our heart. And now I am your servant and I am before your people. Use me as a vessel. I need you to control my tongue, to control my mind, to control my soul, and take control of my interpreter so that we will do each and everything for your glory. Let your name be glorified. Let your name be glorified. I honor you, and myself I humble before you and before your church.
Thank you because you will be with us in this session. You will speak to your people. You will speak individually to your people. I thank you and I exalt your name and let your name be glorified. Thank you because you have heard my prayer. In the name of your Son, Jesus Christ, I have prayed. All of us say amen.
Wote tuseme amen.
Praise the Lord, church.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
I repeat to say again, I'm very so thankful
Naomba nirudie tena kusema ninashukuru sana
for this day.
kwa siku ya leo.
Our message is today it is Ladies' Day.
Ujumbe wetu wa leo ni ujumbe wa siku ya wanawake.
So Holy Spirit give me this message that a virtuous woman or a good woman.
Roho Mtakatifu amenipa ujumbe unaosema mwanamke mwema.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
A good woman or a virtuous woman.
Mwanamke mwema.
I want to start with this.
Naomba nianze hivi.
A woman is the one who is married or and not married sometimes.
Mwanamke ni yule ambaye aliyeolewa au wakati mwingine ni yule ambaye bado hajaolewa.
But I feel to speak this before continuing.
Lakini natamani kuongea hiki kabla sijaendelea.
I want to start with the virtuous woman who is married.
Nataka niongee kwa yule mwanamke mwema ambaye ameolewa.
I want to give you some introduction which says that marriage is a spiritual issue.
Naomba nianze kwa kusema kwamba ndoa ni kiroho.
Is a spiritual issue.
Ni kitu cha kiroho.
Though you think that it is something which is done in a flesh way,
Unaweza ukaangalia kwamba ni jambo ambalo linafanyika kwa namna ya kimwili,
but I want to assure you that it is a spiritual issue.
lakini naomba nikuhakikishie kwamba ni jambo la kiroho.
Because the founder of a marriage is God himself.
Kwa sababu muasisi wa ndoa ni Mungu mwenyewe.
If God is spirit, and whatever he initiates or he found, he start as a starter is spiritual.
Kama Mungu ni roho, kwa hiyo chochote anachokianzisha na chenyewe kinakuwa katika hali ya kiroho.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Why I am saying that marriage is a spiritual issue?
Kwa nini nasema ndoa ni kitu cha kiroho?
Why this the dark spiritual realm is fighting against marriage?
Kwa nini ulimwengu wa giza unapambana kinyume na ndoa?
Because there is some secret inside a marriage.
Kwa sababu kuna siri ambayo imejificha ndani ya ndoa.
Marriage is an institute.
Ndoa ni taasisi.
For any institute, there must be things which will be produced.
Na katika taasisi yoyote kuna vitu ambavyo vinazalishwa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That's why the dark spiritual realm is fighting against marriage.
Ndio maana ulimwengu wa giza umekuwa ukipambana kinyume na ndoa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Why I want you to know that a marriage is a spiritual issue?
Kwa nini nataka nikwambie kwamba ndoa ni kitu cha kiroho?
So that you may pray for it.
Ili uweze kuomba kwa ajili ya ndoa.
Invest to pray for your marriage.
Wekeza katika kuombea ndoa yako.
For any circumstances that you are encountering,
Kwa changamoto zozote ambazo unapitia,
sometimes you can focus your eyes to your spouse,
wakati mwingine unaweza ukamwangalia mwenza wako
that he is a source of those circumstances.
kwamba yeye ndiye chanzo wa hayo matatizo.
I want to assure you that it is not him or her.
Naomba nikuhakikishie kwamba sio yeye.
It is because you know that a marriage is just a fleshy thing.
Ni kwa sababu wewe unajua kwamba Ndoa ni hali ya kimwili.
That's why you are interpreting issues in a normal way.
Ndio maana unatafsiri vitu kwa namna ya kawaida.
Marriage is a spiritual issue.
Ndoa ni kitu cha kiroho.
There is a fight in a spiritual realm.
Kuna mapigano au kuna vita katika ulimwengu wa kiroho.
That's why sometimes you have some quarrels in your family.
Ndio maana wakati mwingine kuna migongano ndani ya familia
Without recognizing or finding that why these issues are happening,
bila kutambua kwamba kwa nini vitu hivi vimekuwa vikitokea.
you are not thinking, you are just focusing your eyes to your spouse that maybe he is a source.
Wewe unamwangalia tu mwenza wako ukisema labda huyu ndiye chanzo.
He is not a source, I want to assure you.
Naomba nikuhakikishie kwamba yeye sio chanzo.
I want to assure you he is not a source.
Na kuhakikishia yeye sio chanzo.
Your spouse is a very good person or a good woman.
Mwenza wako ni mtu mzuri sana,
But issue is in a spiritual realm.
lakini tatizo linaanzia katika ulimwengu wa kiroho.
You have never understood.
Hujawahi kuelewa.
I want you to understand that marriage is very spiritual.
Naomba uelewe kwamba ndoa ni kiroho.
So fight it spiritually, don't in a flesh.
Kwa hiyo pigana katika vita ya kiroho, sio katika mwili,
And you will conquer.
na utashinda.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
As I have said that today we are going to speak about a good woman or virtuous woman.
Kama nilivyosema kwamba leo tunakwenda kuzungumzia kwa habari ya mwanamke mwema,
We are going to read the book of Proverbs.
tunakwenda kusoma kitabu cha Mithali,
I will ask my interpreter to read from chapter 31 from verse 10.
Mithali 31 mstari wa 10.
You will just read. I will tell you where to stop.
Okay. Mithali 31 mstari wa 10. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam huwanyoshea wahitaji mikono yake. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao. Hufumbua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema i katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mpe mapato ya mikono yake na matendo yake ya msifu malangoni.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
As we have read, all of us, we have seen the characteristics of this good woman or this wife.
Kama ambavyo tumesoma na kuona,
Partially, I can say that this woman is the one who cares, maybe to who.
tabia za mwanamke mwema ni yule ambaye anamjali mume wake.
We have seen that she is generous to his husband.
Tumeona kwamba ni mwanamke mtiifu sana kwa mume wake,
Generous, generous.
mwema sana kwa mume wake, mkarimu kwa mume wake.
She is hardworking wife. She is not lazy.
Ni mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii,
As we have read, what we have read in this proverb, that this woman is hardworking wife.
kama ambavyo tulivyosoma katika kwamba mwanamke huyu ni mwanamke anayejituma,
She's not lazy.
sio mzembe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
As we are hearing, so you have to evaluate yourself.
Kama ambavyo tumesoma sasa, unatakiwa ujitathmini au tujitathmini sasa sisi wenyewe.
She's hardworking wife. She's entrepreneur one.
Ni mwanamke ambaye anajituma lakini ni mjasiriamali,
She's not lazy.
sio mzembe, sio mvivu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But also, she is the giver to the family.
Lakini pia yeye ni mtoaji kwa familia.
She is the one who used to perform or to give, to provide every need to the family.
Ni mwanamke ambaye amekuwa akitoa mahitaji kwa familia,
And sometimes she gives to the poor ones or poor people.
na wakati mwingine amekuwa akitoa hata kwa maskini,
And she is the one who fights against the poverty in the family.
na amekuwa akipambana na umaskini kwa ajili ya familia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
As we are sharing this message, you have to evaluate. Are you like this woman or no?
Wakati tunaendelea kusoma maandiko haya, tunatakiwa tujitathmini. Je, wewe ni aina ya mwanamke huyo?
Because we are reading that here, she used to find a field.
Kwa sababu tumeona hapa katika Biblia yetu alikuwa ni mtafutaji.
She used to find a food for the family.
Alikuwa akitafuta chakula kwa ajili ya familia.
So this woman, it seems that she used to fight against the poverty.
Kwa hiyo inaonekana mwanamke huyu alikuwa ni mpambanaji kinyume na umaskini.
She doesn't like poverty in her family.
Hapendi kabisa umaskini katika familia yake.
Again, she is the one who used to talk politely.
Amekuwa ni mwanamke ambaye akiongea kwa upole.
We have seen that she is the merciful woman.
Tumeona kwamba ni mwanamke mwenye rehema.
Evaluate yourself.
Jitathmini wewe mwenyewe.
Je, are you polite to your family?
Je, wewe ni mpole kwa familia yako?
Or sometimes you are harsh to the extent that sometimes your husband or your children or those people who are in your family, they are so scared of you.
Au umekuwa mkali sana kwa familia yako, wakati mwingine mume wako au watoto au watu wa ndani ya familia yako wamekuwa wakikuogopa na kukukimbia? Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. You know, sometimes we women, we are so harsh.
Unajua wakati mwingine sisi wanawake ni wakali sana.
And if you see the base, what we call gender-based violence,
Na ukiangalia unyanyasaji wa kijinsia,
the source of many those events are women.
chanzo cha matukio hayo ni wanawake.
They are so violent.
Yaani ni wale ambao ni makatili. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. So you have to evaluate, are you polite?
Kwa hiyo unatakiwa ujitathmini, je, wewe ni mpole?
Or sometimes you are harsh. Your people are so scared. You know me, I come from the family which my dad is so harsh.
Wakati mwingine tumekuwa wakali sana mpaka familia zetu zimekuwa zikituogopa. Hata mimi mwenyewe nimetoka katika familia ambayo baba yangu alikuwa mkali sana.
Once he come, you have to find where to hide yourself.
Yaani akija nyumbani unatafuta mahali pa kujificha.
So always my heart is so against of that behavior.
Kwa hiyo moyo wangu umekuwa haupendi sana hiyo tabia.
You are not a friend to your people.
Hauko rafiki na watu wa familia yako.
Even though if someone, nobody who cannot do a mistake.
Hata kama kweli hakuna mtu ambaye hawezi kufanya makosa.
But you are treating them, you are mistreating them.
Lakini unawafanyia vibaya, unawatendea vibaya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Don't mistreat the people who are around you.
Usiwatendee vibaya watu waliokuzunguka.
This woman is a woman who has a polite word to her family.
Mwanamke huyu alikuwa na maneno matamu au maneno ya upole.
She has a fear of God.
Ana hofu ya Mungu.
You cannot treat someone in a positive way without having a fear of God.
Huwezi ukamtendea mtu wema kama hauna hofu ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So sometimes women, I'm so sorry. It seems that I have stick the message to women because it is our day. We have not discriminated you, but we are sorry for that.
Naomba niombe msamaha kwa sababu nimejikita sana kuelezea habari za wanawake kwa sababu leo ni siku yetu, lakini haimaanishi kwamba nimewatenga.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
After all, if the woman has settled
Kama mwanamke ametulia kiroho, kiakili, familia hiyo nayo itakuwa imetulia.
spiritually, mentally, the family is settled. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Issues will settle.
Mambo yote yatakuwa sawa sawa.
Sometimes woman, I can call her a shock absorber.
Wakati mwingine naweza kumsema mwanamke kwamba ni mtu anayehimili mitetemeko.
Yes, she can handle issues.
Ndiyo. Anaweza kupambana na vitu.
She has a spiritual eyes.
Ana macho ya kiroho.
That why these issues are going like this. What is wrong?
Kwamba kwa nini vitu hivi vinaenda namna hii? Wapi
We are so different from men.
tuko tofauti sana na wanaume.
Sometimes men cannot see things which is so, so hidden.
Wakati mwingine wanaume hawawezi kuona vitu vilivyojificha.
But women, our eyes is, we are so, I don't know how to call, we are tuko makini.
We are very careful.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We are very careful. What I want to say, sensitive. We are so sensitive.
Wanawake tuko makini sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Sensitive.
Tuko makini, tunahisia, tunahisi
To such issues spiritually.
kuona vitu katika hali ya kiroho.
Why these issues are going like this?
Kwa nini vitu hivi vinaenda namna hii?
What is hidden?
Kitu gani kimejificha?
After seeing and discovering,
Baada ya kuona na kutambua,
you know how to solve.
unajua namna ya kupambana.
You can pass in hard time.
Unaweza ukapita katika wakati mgumu,
Where we differ is how to solve the issues.
lakini utajua namna ya kupambana na hiyo hali.
Where we differ, others, they just erupt like a lava.
Pale tunatofautiana, kuna wengine wanapokuwa katika hali ngumu wanakuwa na hali ya kushtuka kama vile volkano.
But others, they come down and start asking God, why, Lord, this is happening?
Lakini wengine wanakuwa katika hali ya kutulia na kuangalia namna gani atatatua tatizo hili.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So find a good way of solving issues.
Kwa hiyo tafuta namna nzuri ya kutengeneza mambo yako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This woman is trusted by her husband.
Mwanamke huyu anaaminiwa sana na mume wake.
Ask yourself, are you trusted?
Muulize mwenzako au jiulize wewe mwenyewe, je, unaaminika?
Are you trusted by your husband?
Je, unaaminika na mumeo?
Are you trusted by your husband?
Je, unaaminika na mumeo?
In economic, spiritually,
Kiuchumi, kiroho
and in social.
na kijamii.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Social. If you are so harsh, you sometimes become so harsh. You are not trusted. You cannot be trusted.
Kama ukiwa mkali sana, yani hauko katika hali ya kijamii, hauwezi kuaminika.
Spiritually, you are not, you know, women's. That's why the Bible says that. Go and find the women who used to cry. Why is not men?
Ndio maana hata Biblia inasema katika kiroho, tafuta wanawake waombolezao. Kwa nini hajasema wanaume?
Why?
Kwa nini?
It means there is something which is invested by God, the certain potential which is inside you, which is invested by the God himself.
about to settle issues in a spiritual realm.
Hapo inamaanisha kwamba Mungu kuna kitu amewekeza ndani ya mwanamke ambacho kitu hicho ni cha thamani na ni cha pekee ambacho mwanamke anaweza kutuliza namna yoyote ya ghasia. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. So you have to be conscious of that.
Kwa hiyo unatakiwa utambue hilo.
You have to be trusted. This woman is trusted.
Unatakiwa kuaminika. Mwanamke huyu aliaminika.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Be trusted.
Aminika.
And if you have a fear of God, no way your husband will trust you.
Na kama una hofu ya Mungu ndani yako, hakuna namna huyo mume wako lazima atakuamini.
He will give you a position.
Atakupa nafasi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
For any progress, for anything in a family, women's or woman is the one who can handle.
Kwa maendeleo yoyote na kwa chochote kile kinachohusu familia, mwanamke anaweza kufanya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Another thing is that
Kitu kingine ni kwamba
transparency.
uaminifu au uwazi.
Transparency.
Uwazi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Do you have something which is hidden? You hide? Is there any issue that you used to hide?
Je, una kitu chochote ambacho umekuwa ukikificha?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, sometimes women,
Unajua wakati mwingine wanawake,
I cannot focus on just a woman, even husbands.
siwezi kuongelea sana wanawake peke yao, lakini pia hata wanaume.
Do you have something that you hide?
Je, una kitu ambacho unakificha kwa mwenza wako?
Some people used to hide things.
Watu wengine wamekuwa wakificha vitu vyao.
Hiding some properties,
Wanaficha mali,
hiding money,
wanaficha pesa,
sponsors.
hawajulishi wenza wao.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is not good in a family.
Hiyo sio sahihi katika familia.
You will bring a poverty to your family.
Utaleta umaskini katika familia yako.
How?
Kwa nini?
We are people.
Kwa sababu sisi wanadamu,
You sometimes you can have a certain investment and it's not known by your spouse.
wakati mwingine unaweza ukawa na uwekezaji ambao huo uwekezaji mwenza wako hafahamu.
And sometimes you can die suddenly.
Na wakati mwingine unaweza ukafa ghafla.
And how about those investments?
Je, itakuwaje kuhusu huo uwekezaji?
So be conscious.
Kwa hiyo tambua hilo.
After all, I want to ask you, you will be hiding for whom one?
Naomba sasa nikuulize, je, utakuwa unaficha kwa ajili ya nani?
Huh? You cannot think that it is a devil
Hiyo ni hila ya adui,
to blind your spiritual eyes,
kuyafumba macho yako,
as if you have another family which is coming and who will be the owner of those investments.
kwamba pengine unaweza ukawa na familia nyingine ambao watakuja kumiliki hiyo uwekezaji wako.
Why are you doing that?
Kwa nini? Kwa nini tunafanya hivyo?
You are not a Christian if you are doing that.
Kama unafanya hivyo, wewe sio Mkristo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You are not a Christian.
Wewe sio Mkristo.
And the progress in that family will be so hard.
Na maendeleo katika familia hiyo itakuwa ngumu,
Because you are not joining your properties, everyone will be doing for him or for herself.
kwa sababu hamshirikishani mambo yenu ya kiuchumi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Initially, a woman is a source of any blessing in a family.
Siku zote mwanamke ndiye chanzo cha baraka katika familia.
For anything what is being owned by a man,
Kwa chochote kile ambacho mwanaume anakimiliki,
a woman must be there. Woman.
mwanamke lazima awepo hapo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I have already talked about transparency.
Nimeshaongelea habari ya uwazi.
Another thing is that
Jambo lingine ni kwamba
as a fearful woman,
kama mwanamke mwenye hofu ya Mungu,
you have to be flexible to be ruled,
unatakiwa ukubali kutawaliwa,
to be submissive under a certain rule.
Uwe mnyenyekevu chini ya uongozi fulani.
Nowadays, it is so difficult.
Wakati wa sasa ni kazi sana.
If a woman can have some money,
Kama mwanamke ana pesa kidogo,
she doesn't like to be submissive.
hapendi kuwa mnyenyekevu.
She doesn't want to be under a rule of her husband.
Hapendi kuwa chini ya uongozi wa mume wake.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
As we have created by the God,
Kama ambavyo tunajifunza kutoka kwa Mungu,
He has created a man to be a leader
amemuumba mwanaume kuwa kiongozi
and a wife to be under the rule of a husband.
na mwanamke kuwa chini ya uongozi wa mwanaume.
So you have to accept your husband to be a head of your family.
Kwa hiyo unatakiwa kukubali kwamba huyo mume wako ndiye kichwa cha familia.
No matter you are rich,
Haijalishi wewe ni tajiri,
no matter you are a certain leader,
haijalishi kwamba wewe ni kiongozi fulani,
but after being at home, you have to be a mom or a wife of someone.
lakini unapokuwa nyumbani unatakiwa kuwa mama au mke.
I want to conscious you.
Naomba nikwambie,
You cannot be submissive unless you have become so spiritual.
hauwezi kuwa mnyenyekevu kama haupo kiroho.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I am repeating again.
Ninarudia tena,
You cannot agree to be under the rule of someone unless you are so spiritual.
hauwezi kukubali kuwa chini ya uongozi wa mtu kama haupo kiroho.
And at the same time, sometimes you are the one who is owning maybe a lot of money.
Na wakati mwingine umekuwa ni mtu ambaye labda unamiliki pesa.
Without being spiritual, you cannot accept.
Kama hauko kiroho, huwezi kukubali kuwa mnyenyekevu.
I want to conscious you that be spiritual.
Naomba nikwambie, uwe kiroho,
Be near God.
uwe karibu na Mungu.
Invest your time for prayer,
Wekeza muda wako kwenye maombi,
unless you will destroy your marriage.
la sivyo utaharibu ndoa yako
And heaven will be not your destiny.
na mbingu haitakuwa ndio mwisho wako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Heaven will be not your place.
Hautaenda mbinguni,
You will never.
hautaenda.
Always I used to talk to my friends
Wakati mwingine nimekuwa nikiongea na marafiki zangu
that heaven is not USA.
kwamba mbingu sio Marekani.
You know USA, they are so conscious of their country.
Unajua Wamarekani ni watu ambao wanaitambua vizuri nchi yao,
But there are so many residents who are not USAs.
lakini wapo wakazi wa kule ambao sio wa Marekani.
Kuna wahamiaji haramu.
Kuna wahamiaji haramu.
Why?
Kwa nini?
Because it is just a normal country. It is a country.
Kwa sababu ni nchi tu ya kawaida,
Even though they have a system of protecting their country,
lakini pamoja na kwamba wana mfumo ya kuilinda nchi yao,
still there is many people, there is refugees.
lakini kuna wakimbizi wengi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Who has run from their country and they are there.
Ambao wanatoka katika nchi zao nyingine na kwenda kuishi kule.
They are there unrighteousness. Isivyo haki.
Wako pale isivyo haki.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But it's not heaven.
Lakini sio mbingu.
You cannot be just there.
Hauwezi kuwa tu pale mbinguni.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There will enter those who are being washed by the blood of Jesus.
Pale wanaingia waliooshwa na damu ya Yesu
And those who agree to deny their soul.
na wale ambao waliokubali kujikana nafsi zao.
And you know why sometimes quarrel happens in a family.
Je, unajua ni kwa nini wakati mwingine migongano inatokea katika familia?
Nobody who wants to lose the right. Nobody who wants to lose the right.
Hakuna mtu ambaye anakubali kupoteza haki yake.
That research.
Hebu nenda ukafanya utafiti.
Nobody who wants to lose his or her right.
Hakuna yoyote ambaye anakubali kupoteza haki yake.
Even everyone is saying, what he did to me is not right.
Kila mmoja
So I cannot humble.
anasema kwamba unachokifanya hujanitendea haki, kwa hiyo siwezi kujishusha, siwezi kukubaliana na hilo, siwezi kabisa kukubali kunyanyasika, siwezi kukubali kunyanyaswa.
I cannot agree with that. I will never agree to be oppressed. I cannot agree to be oppressed. Have you understood?
Mnaelewa?
Nobody who wants to lose his or her right.
Hakuna ambaye anakubali kupoteza haki yake.
Everyone is defending his or her right.
Kila mmoja anajitetea kwa haki yake.
Quarrel must happen.
Ndio maana migogoro haiishi.
Nobody who is down, no leader,
Hakuna ambaye anashuka chini, hakuna ambaye anakubali, hakuna kiongozi,
no leader. All of them, they are leaders.
wote ni viongozi.
Don't know.
Sijui.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Lastly, let me stick to the cheerful or generous woman.
Cha mwisho sasa naomba niongelee kwa habari ya mwanamke mwema,
Generous.
mwanamke mkarimu.
This woman is generous.
Mwanamke huyu ni mkarimu.
He used to give some properties to other people.
Amekuwa akigawa mali kwa watu wengine.
You cannot give something which you don't have.
Hauwezi kutoa kitu ambacho wewe huna.
So, as a woman, you have to fight against the poverty.
Kwa hiyo kama mwanamke unatakiwa upambane na umaskini.
Hardworking. This woman was hardworking woman.
Uwe mpambanaji na kujitoa na mfanyakazi.
She cannot sleep until morning. She used to wake up before morning.
Hawezi kulala mpaka asubuhi, amekuwa akiamka mapema sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. So as to be generous, you must have something.
Kwa hiyo ili kuwa mkarimu lazima uwe na kitu.
You cannot be poor and still you want to give someone something.
Hauwezi ukawa wewe ni maskini alafu ukampa mtu mwingine.
I have already said that the kind of, or this kind of a woman in the family,
Tayari nimeshasema kwamba mwanamke huyu katika familia,
it depends on the kind of for the prosperity in a family. It depends on a wife or woman of that family.
maendeleo au baraka ya familia hiyo inategemeana na mwanamke aliyepo ndani humo.
It depends on the kind of woman.
Inategemea na aina ya mwanamke,
That woman must be strong socially,
kwamba huyo mwanamke anatakiwa awe imara kijamii, kiroho.
spiritually. I have already talked that that woman must have a fear of God.
Nimeshasema kwamba mwanamke huyu anatakiwa awe na hofu ya Mungu,
She have to be a prayerful woman,
anatakiwa awe mwanamke wa maombi,
praying for her children, her husband, all the family.
kuombea watoto wake, mume wake, familia nzima.
For any prosperity, you woman, you are a pillar.
Kwa mafanikio yoyote, mwanamke ndiye chanzo.
You are a pillar.
Wewe ni nguzo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In economic issue,
Hata katika kiuchumi, wewe ni nguzo wa hiyo familia.
you are a pillar for any family, for your family to prosper.
Kwa familia yako kuweza kubarikiwa,
You have to struggle,
unatakiwa kupambana
speak out maybe for prayer, givings.
kwenye maombi, kwenye kutoa.
You know sometimes a woman can prohibit a prosperity
Unajua wakati mwingine mwanamke anaweza akawa sababu ya kuzuia baraka
by becoming mean.
kwa kuwa mchoyo.
She doesn't, even though if her husband wants to give, she will say, why are you giving this? How can we stay?
Hata kama wakati mwingine mume wake amekuwa akitamani kutoa kitu, anamkataza. Kwa nini unataka kutoa hicho?
How can we stay here?
Sasa tutawezaje kuishi?
How will we, what will we will eat here?
Je, tutakula nini hapa?
You are prohibiting the prosperity of your family.
Unazuia mafanikio ya familia yako.
The prosperity and the protection of God to your generation.
Familia na ulinzi wa kimungu katika kizazi chako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Be cheerful and generous, and God will make strong his covenant with your generation.
Uwe mkarimu na mwema kwa familia yako na Mungu atalitimiza agano lake kwako na kwa kizazi chako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Be generous.
Uwe mkarimu.
Don't prohibit your husband if you want to give. Say, God, thank you.
Usimkataze mume wako wakati anapotaka kutoa.
Is he want to give?
Mshukuru Mungu.
Just say yourself, is he want to give? Let
Wewe furahia kwamba kweli anataka kutoa.
give. You just
Mwambie, mruhusu, mwambie toa.
give the property to our God so that his covenant will be strong to our family.
Toa kwa Mungu ili Mungu aweze kutimiza agano lake katika familia yetu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So what I want to insist to you,
Kwa hiyo nachotaka kusisitiza ni kwamba
be a virtuous wife or woman.
uwe mwanamke mwema au mke mwema.
God will bless you and your generation.
Mungu atakubariki wewe na kizazi chako.
May God bless you and protect by the blood of his son, Jesus Christ.
Mungu awabariki sana na mtunzwe na damu ya Yesu Kristo.
Wishing you a nice day of ladies.
Na kutakia siku njema ya wanawake.
May God bless you and protect you.
Mungu awabariki.